SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Bismillahi nur. Alhamdulillahi alladhi khalaqa nura minan nur wa anzala an-nura ala tur fi kitabin masturikin manshur. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadullah, taqullaha haqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa kiongozi wa umma, alikuwa anaishi na viumbe katika wanadamu bila ya ubaguzi. Alikuwa anaishi katika jamii ya watu ambao wanamiliki mifugo ya wanyama bila ubaguzi, kwamba huyu katika mifugo yake si bora, huyu ndiye bora. Yani nabii pamoja na kuwa yeye alikuwa nabii na mtume, alikuwa bora katika viumbe vyote vya Allah, alikuwa hatofautishi baina ya viumbe wenzake. Siku moja alimwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ya Ibn Mas'ud, ikra alayya alquran. Ibn Mas'ud, naomba unisomee Quran. Ibn Mas'ud alipoambiwa habari hii na mtume akashangaa, alafu akamuuliza baada ya kushangaa akamwambia, ya Rasulullah, kaifa, vipi nikusomee Qurani? Kaifa aqri'u alayka wa alayka unzil, vipi nikusomee Qurani wewe ili hali Qurani imeteremka kwako? Akasema, ya Ibn Mas'ud, inni uridu an asma'a min ghairi, kwamba mimi napenda sana kusikiliza Qur'ani mtu mwingine akisoma. Huyu Ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume Muhammad. Qur'ani imeteremka kwa Mtume Muhammad. Mtume ana ilmu kubwa zaidi Ibn Mas'ud, ana ubora mkubwa sana, lakini anamwambia wewe nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud akasema, inakuwaje ya Rasulullah, hii Qur'ani imeteremka kwako, nikusomee vipi ya Rasulullah, ili hali Qur'ani imeteremka kwako? Kwa maana kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam, ukiachilia mbali mapenzi ya kuwapenda maswahaba, mapenzi ya kuwapenda Waislamu, Nabii alikuwa anamthamini kila anayesimama mbele yake, haijalishi atakuwa kafiri au atakuwa Muislamu, ila ikitokea amemkorofisha, yani kama umemkorofisha, Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa hachelewi kutoa kauli. Ndugu zangu katika imani, ama hutuba yetu ya leo akituwezesha Allahu subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia watu watatu katika Waafrika ambao ni watukufu sana katika pepo ya Allah. Watu watatu katika watu weusi ambao ni viongozi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyojua, pepo ya Mwenyezi Mungu imeandaliwa kwa ajili ya watu muttaqun, watu wenye kumcha Allah. Pepo ya Allah imeandaliwa kwa watu ambao wanajishusha, watu ambao hawajifaharishi. Pia vile vile Katika nyumati zote ambazo Mwenyezi Mungu amezileta katika dunia hii na mitume wao na manabii wao wote, katika siku ya mwisho, yaumul qarar, siku ambayo nafsi haitomiliki nafsi ya mtu mwingine, katika mahakama ya Allah, baada ya Allah kuhukumu watu waingie peponi na wengine waingie motoni, wa kwanza atakayeingia katika pepo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumati zake, yani na umati wake. Mtume akishaingia sasa, hawa wengine wote waliotangulia manabii na nyumati zao, na wao pia wataanza kupanga safu kuingia katika pepo. Afwan. Lakini katika hawa watu watukufu ambao ni watu weusi, tunaposema watu weusi tunamaanisha Waafrika, pamoja na kuwa katika Waafrika wapo miongoni mwa Waafrika ambao ngozi zao si nyeusi, na ukizungumza mtu mweusi mafuhumu maana yake Mwafrika, kwa sababu asili ya Afrika ni watu weusi. Asili ya Afrika ni watu weusi. Sasa hawa watu watatu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi hii baada ya wao kujishusha, baada ya wao kunyenyekea, wakamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni muhimu uwafahamu, na ukishawafahamu elewa ya kuwa hakuna tofauti yoyote baina ya waumini wa Kiislamu, ima kwa rangi au kwa kabila au kwa pesa au kwa utajiri, isipokuwa yule aliyemcha Mungu mbele ya Allah. Pamoja na hivyo, usijitukuze, usijisifu kwamba wewe ni bora kuliko wengine, usijisifu kwamba wewe ni mtukufu sana kuliko wengine. La tuzakuhu anfusakum huwa a'lam biman taqa. Allah ndo anajua hapa mlipokaa nani mcha Mungu, hapa mlipokaa nani bora, hapa mlipokaa nani wa peponi, hapa mlipokaa nani wa motoni, hapa mlipokaa nani atafuzu leo, hapa mlipokaa nani atafeli katika Ijumaa ya leo. Allah peke yake ndo anajua. Hivyo usijipe nafasi ya kuringa wala kujifakharisha. Mtu wa kwanza katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittakhidhu Sudan inna thalatha minhum saadati ahli aljanna. Mtume anasema waheshimuni sana watu weusi. Sudan ni watu weusi. Waheshimuni sana watu weusi, waheshimuni sana wa Afrika, kwa sababu inna minhum, hakika miongoni mwao, au inna fihim, au katikati yao mna watu watatu watukufu, watu watatu ambao ni viongozi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza ni Luqman al-Hakim. Luqman, huyu Luqman ni mtu mweusi. Luqman ni Mwethiopia aliyekamatwa mateka, akauzwa kama mtumwa, akapelekwa katika ardhi ya Nabii Daud alayhi salam. Luqman akawa mtumwa. Baada ya muda Allah akampa Luqman ilmu, kwa maana ya hikma. Hikma maana yake ilmu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad atayna Luqmana hikmatan anishkuru lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafar fa inna Allaha ghaniyun hamid. Walaqad atayna Luqmana hikma, kwamba na tulimpa Luqman hikma. Luqman akawa anazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Luqman si katika manabii, Luqman si katika manabii, bali ni miongoni mwa waja wa Allah ambao Mwenyezi Mungu aliwateua, miongoni mwa waja wa Allah ambao Allah amewaweka karibu yake, miongoni mwa waja wa Allah ambao walipata nafasi Luqman kuzikwa katikati ya makaburi ya manabii 70 wa Israeli, mpaka watu wakawa wanamuuliza, ya Luqman, alam kunta abda libani fulan, wewe Luqman, wewe ulikuwa mtumwa wa kabila fulani, wewe inakuwaje leo unaanza kuzungumza maneno haya? Lengo ni nini? Anishkuru lillah, ili amshukuru Allah, na atakaye mshukuru Allah aelewe ya kuwa anashukuru kwa ajili ya nafsi yake. Waman kafar, na atakaye kufuru baada ya kupewa ilmu, baada ya kuruzukiwa na Allah, atakaye kufuru aelewe ya kuwa atamkuta Allah ni mkwasi. Allah ni mkwasi, kwa maana anaadhibu Allah. Hivyo Luqman ndiye mtu wa kwanza katika watu weusi ambaye amepewa nafasi hii na Allahu subhanahu wa ta'ala ya kuwa mtukufu katika pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, An-Najashi. Tunapozungumza Najashi, wengi mnamuelewa kwa sababu ni historia ambayo iko wazi sana na haijifichi. Kila Muislamu anayetafuta ilmu huwa historia ya Najashi iko wazi sana na ni rahisi sana kufahamika, kwa sababu ukitazama nchi ya Ethiopia, umbali uliopo baina ya Tanzania na Ethiopia ni nchi moja tu. Ukiingia Kenya, baada ya Kenya unafika Ethiopia. Na nchi ya Ethiopia ni nchi ambayo alitoka miongoni mwa makafiri, ambaye alikuwa mfalme, alikuwa kiongozi. Huyu bwana akatoka Muislamu Najashi, ambapo miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam waliokuja Afrika, Aba Musa al-Ashari alikaa Afrika kwa muda wa miaka 10. Aba Musa al-Ashari alikaa Afrika kwa muda wa miaka 10. Aba Musa al-Ashari kapeleka ripoti kwa Mtume Muhammad, anamwambia samitu Najashi yakul, nimemsikia Najashi anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa laula ma ana fihi la ataituhu hatta ahmilana alayhi, kwamba mimi nimemsikia Najashi mfalme wa Ethiopia anasema la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, kwa maana amesilimu. Najashi anasema hivi, lau kama si kazi hii nilionayo Ethiopia, Afrika, ya kuwasimamia wa Ethiopia, kuwa kiongozi wao, ningekuja Madina nimtafute Nabii Muhammadin, nikishampata niwe na kazi moja tu kwake, akivua viatu mimi nachukua viatu na beba mabegani kwangu, akitaka kuvaa nampa anavaa. Huyu ni mfalme kutoka Ethiopia. Huyu ni mfalme kutoka Ethiopia ambaye pamoja na madaraka ya ufalme, kazi yake kwa nabii ni kumchukulia viatu. Kwa maana kwamba huyu bwana kaingia katika Uislamu na kaona ufalme wake hauna chochote, ufalme wake si chochote mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalia ubora, kwa maana kwamba mtu kesha silimu, alichokitamka Najashi ni kitu gani? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukitazama ashhadu an la ilaha illa Allah, kalima hii ina herufi 12. Muhammadun rasulullah ina herufi 12. Ukitazama saa za mchana, saa ambazo sisi tunazunguka kutafuta maisha ni 12. Saa za usiku ni 12. Allah anasemaje? Inna indata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, hakika idadi ya miezi katika kitabu cha Allah ni miezi 12. Miezi 12. Allah anasemaje katika Quran? Tabarakalladhi jaala fi samai buruja. Ametukuzika Allah, ni mtukufu Allah, ametakasika Allah ambaye kajalia buruj ni kikosi cha nyota, kikosi ambacho kaskazini kuna nyota 6, kusini kuna nyota 6, Kwa maana kwamba Najashi alichokitamka yeye ni maneno ambayo yanaubeba ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima unabebwa kwa herufi 12 ambayo inapatikana ndani ya kalimatu tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alipokufa kwa kalima hii ambayo leo sisi hapa, mtu akija leo hapa anatoka katika dini nyingine anakuja katika Uislamu, hatuwezi tukampokea, lazima kwanza atamke kalima hii. Na sisi tunadhani mtu akitamka kalima hii anatamka kitu simple sana, sisi hatujui. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah, yani kutoka katika dini nyingine kuingia katika Uislamu, anapotamka la ilaha illa Allah, kharaja nuru min fihi fawasaat ila al-arshi wa yusabbihu Allah azza wa jalla illa yawm al-qiyamah. Kwamba mtu akitamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kharaja nuru min fihi, yani nuru ndo inatoka katika mdomo wake, nuru hiyo inapanda mbinguni, nuru hiyo inaanza kumsabihi Allahu subhanahu wa ta'ala hadi siku ya Kiyama. Sallu ala rasulillah. Waman qala la ilaha illa Allah inda naumihi, atakayezungumza, wewe hapa ni Muislamu mashallah, ikiwa utakwenda kitandani ukazungumza la ilaha illa Allah wakati wa kulala, bata ruhuhu tahta al-arshi, roho yako haitolala kitandani mwako, roho yako itachukuliwa. Kitendo cha wewe kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wakati wa kulala, Allah anaamrisha malaika waje waichukue roho yako waipandishe chini ya arshi ya Allah. Hiyo roho inakaa hapo mpaka adhana ya alfajir. Sallu ala nabi. Alipokufa huyu mfalme Najashi, taarifa hazikuja kwa barua, mjumbe hakupanda farasi kutoka Ethiopia kwenda Madina, la. Nani? Jibril, Ruhu Qudus, kapasua mbingu saba, kaja kwa Mtume Muhammad, kampa taarifa kwamba Najashi amekufa. Kwa kitendo hicho cha Jibril kuja kuleta taarifa, Jibril akapewa uwezo na Allah wa kuikunja ardhi, ardhi ikakunjwa. Nabii yuko Madina anaswali swala ya jeneza, analiona jeneza la Najashi mbele yake. Huyu jamaa akazikwa. Kwa nini? Kwa sababu kamfuata Mtume Muhammad. Hamna kitu bora, hamna kitu chenye thamani kama wewe kuitwa Muislamu. Sio mali, sio uzuri, sio mavazi, sio nini, la, sio kuwa na mke mzuri au kuwa na familia, yani ukoo wenye sifa za yani sifa zile za kiumaarufu maarufu. Ubora wa mwanadamu, neema kubwa ya mwanadamu ni kuwa katika Waislamu. Umaarufu, ubora, uzuri, familia kubwa haitokusaidia chochote kama wewe hujatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na hiyo la ilaha illa Allah isiwe tu ya hapa mdomoni, bali iwe kutoka kooni, kutoka rohoni. Itamke la ilaha illa Allah kwa maana ya kwamba wewe unaitamka kwa nia safi. Kuna watu ambao walitamka kalima hii kwa maskhara, kwa sababu hapa tupo katika dunia hii, kila kitu tunafundishwa katika Uislamu na kila kitu ishara zipo tunaziona, ili kesho akhera tusiwe na maswali mengi, tusiwe na hoja. Utba, siku moja huyu bwana jaa min safarihi. Utba alikuwa mfanyakazi nini? Utba alikuwa mfanyakazi wa Ubayya. Yani huyu Utba huyu yeye alikuwa mfanyakazi wa Utba, kwa maana alikuwa anachukua amri kwa Ubayya. Utba alikuwa anachukua amri kwa Ubayya. Siku moja jaa min safarihi, akaja kutoka kwenye safari yake. Alipotoka kwenye safari yake akaandaa chakula. Alikuwa na tabia ya kuandaa karamu akitoka safarini. Akiandaa karamu anaalika watu watukufu, anawaalika watu watukufu katika sehemu tofauti.
Alipoalika watu watukufu na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alialikwa. Nabii akaenda. Alipofika chakula kipo tayari, wapo makafiri, wapo na Mtume na masahaba zake. Utuba ndo swahibu wa lile tukio. Ndugu zangu Waislamu, Nabii akamwambia Utuba, mimi lasta akala taamak, sitokula chakula chako hata tashhadu anni rasulillah, mpaka unikubali kwanza mimi ni mtume wa Allah. Ukishanikubali nitakula chakula chako. Utuba akasema, hilo halina shida, nikiacha kutamka hii shahada karamu yangu itaharibika, na mimi hapa naheshimika. Karamu yangu ikiharibika au huyu Muhammad asipokula, basi watu wote wataondoka na karamu yangu itafeli. Hivyo Utuba akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alipotamka shahada Utuba, Nabii akala chakula. Alipokula chakula Utuba, shughuli imeisha, watu wakatawanyika, jamaa kaenda kwa bosi wake. Alipofika akamkuta Ubaya. Ubaya akamwambia, ya Utuba, swabauta, wewe umeingia katika dini ya Muhammad? Utuba akasema, ma swabautu, mimi sijaingia katika dini ya Muhammad. Hiyo shahada niliyotamka hiyo nimeitamka hapa mdomoni, haipo nafsini mwangu. Nimeitamka hapa tu kwa sababu niliandaa karamu, ningeona watu wangeshindwa kula kwa sababu yake, nikaona ni bora nitamke shahada, nikatamka hiyo shahada, lakini haijatoka moyoni mwangu. Ubaya akamwambia, mimi sikuamini, wajhi wajhika haram, uso wangu na wako haram, ili mimi na wewe tukutane tukae sehemu moja, nenda kamtemee Mtume makohozi usoni kwake. Ukishamtemea makohozi nitaamini kwamba hiyo shahada yako ilikuwa ya mdomoni. Hilo tu. Lijamaa lilikaa siku tatu alipigi mswaki, linagandisha makohozi hapa kooni, ili likimkuta Mtume liyafyatue mara moja. Utuba akakutana na Mtume mchana, Nabii yupo katikati ya masahaba kama alivyokuwa nabii, yeye shughuli yake ni dini. Mara anatoa mawaidha, anapanga plani za kivita, akitoa mawaidha anapanga plani za kivita. Akamkuta nabii amesimama mchana, jamaa akatafuta upenyo, wapi atapenyeza makohozi imfikie Mtume. Utuba akasimama mbele ya nabii akatafuta upenyo, Utuba akatoa makohozi kooni kwake, basaka, akatupa yale makohozi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipotupa makohozi, rajaa ilaihi kashihabi minan nar, makohozi yanatoka mdomoni kwa Utuba yanakwenda kwa nabii, yanarudi makohozi mfano wa makaa ya moto, yanamuunguza Utuba uso mzima. Kwa nini? Kataka kufanya maskhara na Mtume, yani keshashindwa kusilimu kiukweli, anataka akamfanyie maskhara Mtume Muhammad. Kwa hivyo shahada, itamke shahada ya haki kutoka moyoni na sio shahada ya ubabaishaji. Watu leo wanasilimu, baada ya muda wanaondoka katika Uislamu. Watu wanasilimu, wapo tu kama picha kwa sababu ya mavazi. Uislamu haupo. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu. Aqulu ma tasma'un fastaghfiru. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara irghama liman jahada bihi wa kafar. Ashhadu an la ilaha illa Allah liwahidul qahar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba ya pili namalizia mtu mmoja katika watu watatu watukufu wa Afrika ambao Mwenyezi Mungu amewapa daraja kubwa sana katika pepo. Mtu wa tatu ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Bilal ni Mwethiopia, Bilal ni Mwafrika, Bilal ni mtu mweusi ambaye ni mtu wa tatu katika Waafrika, watu weusi wenye utukufu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bilal ibn Rabah ilikuwaje mpaka akapata utukufu huu? Ni viboko walivyochapwa au kuna lingine? Inabidi Waislamu tuelewe hili.
Na nitawahimiza sana ndugu zanguni katika imani, jitahidini sana kusoma tarikhi ya Uislamu. Aliposafiri katika mizunguko yake yeye na Jibril, kwa sababu walikwenda kufanya ziara katika pepo, wakaenda kufanya ziara katika moto, wakaenda kufanya ziara nyingi sana na Jibril katika safari hiyo. Alipofika katika pepo akasikia unyayo wa mtu unatembea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, ni nani yule anayetembea katika pepo? Mimi nimesikia unyayo wa mtu unatembea peponi. Jibril akamwambia yule ni swahaba. Mtume akamuuliza, man muadhin, muadhinu man? Bilal ibn Rabah, kwamba yule ni muadhin Bilal ibn Rabah. Bilal, naam, Bilal amenitangulia mimi katika pepo. Mtume aliporudi akamwambia, kad aflaha ya Bilal, umefaulu Bilal. Ma dakhaltu aljanna, nimeingia peponi mimi, illa sami'tu, nimesikia unyayo wa miguu yako unatembea peponi. Madha tafalu ya Bilal, unafanya jambo gani? Sabaktani fil janna, unanitangulia peponi. Bilali akamwambia Rasulullah, jambo ninalofanya mimi kila nikishika udhu, kila nikishika udhu na swali rakaa mbili, kila nikishika udhu na swali rakaa mbili, ndo ibada kubwa sana ambayo mimi naipenda kufanya. Mtume akamwambia ibada hiyo unayoifanya wewe imekufanya wewe uwe, yani umenitangulia mimi katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwamba wewe Bilali ukishika udhu swali rakaa mbili, au swahaba yeyote ukishika udhu swali rakaa mbili. Bilali mwenyewe kwa ijtihada ya kutaka kupata radhi ya Allah, kwa mapenzi ya kumpenda Mola wake, Bilal akabuni, akazusha, kila baada ya kushika udhu akawa anaswali rakaa mbili, kila baada ya kushika udhu akawa anaswali rakaa mbili. Bilal ibn Rabah yani Mwenyezi Mungu hajaangalia yale ambayo watu wanayaona kwa Bilal, kwa sababu yeye Bilal alikuwa akitoa adhana, lafdhi yake ya Kiarabu ilikuwa sio fasaha. Yani katika kutoa adhana, katika ashahadu, yeye alikuwa anasema asahadu, badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, yeye alikuwa anatamka asahadu an la ilaha illa Allah, mpaka Waarabu wakachukia, wakasema ya Rasulullah, muondoeni huyu mtu mweusi, mwekeni mtu mwenye kuwa na ufasaha wa kuzungumza Kiarabu awe anatolea adhana. Mtume akawaambia, nyinyi ni vipofu, nyinyi ni vipofu, hamuoni. Bilal anaposimama kutoa adhana akisema asahadu, Mwenyezi Mungu anateremsha malaika kichwani kwake. Wale malaika wanatengeneza hiyo asahadu inakuwa ashhadu. Ikienda hadhana kwenye masikio ya watu, watu huko adhana inafahamika. Yaani katika himaya ya Mwenyezi Mungu adhana inafahamika, inatamkwa sawa sawa bila makosa. Lakini nyinyi hamuoni. Bilal ataendelea kutoa adhana, sio kwa mapenzi tu ya kumpenda Allah Bilal, la, Bilal alikuwa hataki kumnyanyasa mtu ambaye ametamka kalimatu tauhid, mtu ambaye anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, kuna tukio kubwa sana, tukio kubwa sana katika tarikhi ya Kiislamu ambalo lilimfanya Bilal ibn Rabah ahuzunike kiasi ambacho machozi yanamtoka kwenye macho yake. Ni tukio gani? Ni tofauti baina yake na Abu Dharr al-Ghifari. Katika ghafla wapo Waarabu wapo hapo. Bilal akazungumza neno. Alipozungumza neno Bilal, Abu Dharr al-Ghifari akamwambia Ibn Sauda, taasub, wewe mtu mweusi, kaa kimya, unazungumza nini katika ghafla ya Waarabu? Wewe mwenye ngozi nyeusi una hadhi gani ya kuzungumza mbele ya Waarabu? Bilal akasimama akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, nikiwa mtu mweusi sina haki katika Uislamu, nikiwa mtu mweusi sina kauli katika Uislamu, nikiwa mtu mweusi Siwezi kuzungumza kitu katika Uislamu. Abu Dhar al-Ghifari alipofika kwa Mtume, Nabii akamwambia, ya Abu Dhar, wewe Abu Dhar, nakuambia hivi, ili Mwenyezi Mungu akusamehe, weka uso wako chini, Bilal akukanyage usoni kwako. Akishakukanyaga usoni, ndipo Allah atakusamehe. Bilal anaamrishwa na Mtume, mkanyage Abu Dhar, mkanyage usoni kwake. Yaani yeye si bora kuliko wewe, wala wewe si bora kuliko yeye, lakini kwa kitendo alichokifanya mkanyage usoni kwake. Abu Dhar kalala kwa amri ya Mtume. Bilal anainua mguu wake, anataka kumkanyaga usoni. Bilal analia, anamwambia Rasulullah, khiftu, naogopa. Unaogopa nini? Hamna mtu atakaye kufanya chochote hapa, ni amri yangu. Akasema, la ya Rasulullah, naogopa mimi, miguu yangu hii inakwenda chooni, kukanyaga uso unaomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi. Uso huu unasujudu mbele ya Allah, miguu yangu ni michafu inakwenda chooni, nije nikanyage uso unaomsujudia Allah, sitoweza ya Rasulullah. Hebu tekeleza jambo hili. Na leo watu ubaguzi ndo dili, ubaguzi ndo kazi. Watu wanabaguana kwa rangi, watu wanabaguana kwa kabila, watu wanabaguana kwa utajiri, jambo ambalo halipo katika Uislamu huu wa Mwenyezi Mungu. Sote ni sawa, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni waziri, haijalishi wewe ni kamanda wa jeshi. Yaani wewe thamani ya muumini ni Uislamu. Yaani uwe nani utakavyokuwa, kama wewe si Muislamu huna thamani yote mbele ya Allah. Hivyo thamani yetu ibaki katika Uislamu. Na leo watu wako radhi, watu katika Waislamu, mtu yuko radhi kumnyanyasa ndugu yake Muislamu kwa sababu yeye anatembelea gari, anamwagia maji, anayetembelea baskeli au pikipiki. Wako hapa. Yuko Muislamu kwa sababu yeye anatembelea gari safi, anaona huyu anatembelea kwa mguu, huyu hana thamani. Nani alikwambia gari ndo ubora wa mtu? Wewe ulikuwa haupo. Wapo watu ambao walikuwa wanasema man ashadda minna quwa, wako wapi ambao wametuzidi nguvu? Lakini wote wamekwisha kuyafuata matendo yao makaburini, ambapo sisi wanadamu tuna haki ya kusaidiana, awe Muislamu wa Amerika, awe wa Asia, awe wa Ethiopia, awe wa Tanzania, awe wa Kenya, awe wa Ufaransa. Ukimkuta ndugu yako Muislamu katika matatizo, ni haki kumsaidia. Awe Muislamu wa wapi, ni haki kumsaidia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kharaja ma akhihi muslim, atakayetoka pamoja na ndugu yake Muislamu, fi qada hajatihi, katika kumtimizia mahitaji yake, afdal ay yantaqifa fi masjidi hadha shahrain. Mwanadamu wa Kiislamu atakayemchukua ndugu yake Muislamu, anakwenda naye sehemu kwenda kummalizia matatizo yake. Bwana unadaiwa, njoo hapa, chukua hizi pesa kalipe deni. Bwana we nini njaa, njoo hapa, chukua hizi pesa kanunue chakula. Bwana we nini mavazi, chukua hizi pesa kanunue mavazi. Atakayefanya kitendo hicho, kumchukua ndugu yake Muislamu kwenda kumtimizia mahitaji yake, ni bora, kitendo hicho ni bora kuliko kukaa itikafu miezi miwili ndani ya msikiti wa Madina. Lakini leo wako wapi wale watu? Tutakuja hapa msikitini, wako pale watu wanaomba. Mtu aweze kuja pale kama anacho. Mbona wewe unacho hujawahi kuja hapo? Mkeo unamhifadhi vizuri, amesha hapo. Mama yako unamtunza vizuri, ameshawahi kuja hapo? Wako pale kina mama wanaomba usiku na mchana, unazo pesa mfukoni unawapita. Wale ni Waislamu, lakini unawaacha kwa sababu gani? Unawaona hawana thamani. Lakini ipo siku utakwenda kuonyeshwa, ipo siku utaonyeshwa kila action iliyokuwa inakupitia kwenye maisha yako ya dunia, ndipo utajua nimehasirika vya kutosha. Ndugu zangu katika imani, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuthaminiane, tuthaminiane ndugu zanguni katika imani.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.